Namshika kwanza juu sasa ushanipatia yeye.
Ehe.
Sasa yeye pia asiogope. Bora mimi nitakupenda, kitu utataka nitakupatia.
Yeah.
Ya, sasa hata nikituma pesa kidogo usibague. Bora hata nitume 50 nikule 10 itakuwa sawa.
Ushaoa hapo before?
Bado nilikuwa na girlfriend ya kukuwa serious.
Oh.
Anytime unamtumia pesa, alikuwa Mluya, unamtumia pesa ya nyama, nyama. Yaani kila saa nyama. Na unatuma hata huoni kitu anafanya nayo. Ukishatuma hiyo pesa nyama, unakula mboga. Pesa ya nyama sasa unauliza na hii nyama ya mbona sioni?
Okay, George, mi nitakupenda, nitakujali na tutaishi vizuri. Yeah, I'm ready.
Ehe, ndio hiyo sasa.
Wewe ndiye niliyepewa na Mungu.
Kofi, eh?
Ameogopa, hajanipatia tight.
Haya ndio hiyo, mpe bana, eh? Mpe, haya.
My feelings, my feelings.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kadetu maze tunasema wasa patane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na majamaa wangu hapa maze, walinibox wako single wanataka watu, niko pin location, nataka tupige nao story, tuone venye kunaenda. Msijali bwana, kuna kahoma kamenitandika kidogo lakini lazima kazi nayo, lazima tuchape. Naona sauti ni kama inaenda hivi. Meanwhile, this episode is sponsored by Savannah Engineering Solution. Kama uko hapo nje maze, unataka kujengewa mansion, unataka kujengewa estate, jikoni, kitu yote inaenda na ujenzi, tuko hapa na Savannah Engineering Solution. Unataka kufanyia interior design, nyumba yako ikae kama State House, eh? Inbox hapo teketeke, tuone rada ni gani. Kwa namba ni 0795968188. Niambie sana maze, nataka kujengewa, nita reach out akina Savannah tuone rada ni gani. Bila kumaliza time, director zumua bwana. Ehe, umezumua. Uko hapa na mrembo bwana, ni aje?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Deborah.
Unaitwa Deborah. Yeah. Deborah, umetoka wapi?
Nimetoka Mlolongo.
Wewe ni msee wa Mlolongo? Wewe ni Mkamba?
Ah, mi ni nyumbani ni Samburu.
Wewe ni Samburu? Wewe ni Masai?
Yeah.
Ehe, unajua nimesikia Mlolongo nikajua ni Mkamba. Wakamba simunipigia makofi. So Deborah, nyumbani ushago ni wapi?
Nyumbani ushago ni Samburu.
Wewe ni msee wa Samburu. Salimia watu wa nyumbani na lugha ya nyumbani.
Anta asuba bogi.
Wanasemanga nta asuba bogi.
Eh.
Ehe, alafu unasema ero. Ama ero inamaanishanga nini?
Anasema ero ni mwanaume sasa.
Oh.
Eh,
Ehe, leo tuko hapa na Masai bwana, watu wanaulizanga Sentava kwani uletange Masai kwa show? So Deborah, uko na miaka ngapi?
niko na 26.
Uko na 26 years.
Yeah.
Ehe, do you have maybe a kid?
Yeah, I have two daughters.
Uko na wasichana wawili.
Yeah.
Wewe ni mama girls?
Yeah, I have a girls.
Ehe, uko na hapa Nairobi ama uko Ushago?
Wako hapa Nairobi.
Wako hapa Nairobi.
Yeah.
Ehe. Sasa fanya hivi Deborah, angalia hapo kwa kamera maybe, ambia wasee mbona ulinibox.
Ah, mi niliku inbox, nilikuwa nataka mtu ako serious, nimekaa single for long. So nilikuwa nataka mtu caring na mtu ako lovely. Yeah.
Ehe, uko single unataka mtu.
Yeah.
Ehe, tuko hapa na Deborah Mazali inbox ako single anataka mtu bila kupoteza time. Pia niko hapa na jamaa wangu hapa mazee pia inbox akanataka mtu, nataka aingie kwa kamera tupige nao story tuone rada ni gani. Ni aje bazu? Karibu karibu bana. Ehe, ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa. Ni aje?
Poa poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa George.
Unaitwa George. Yeah. George amekuja hivyo sasa tunatakanga mwanaume anakuja kama amechangamuka, si ndio? Ndio mrembo anajua basi tuko na mwanaume hapa. So George, uko na miaka ngapi?
Niko na 31.
Uko na 31 years. Yeah. Hapa nyumbani ushagoni wapi?
Kisumu.
Wewe ni msawa Kisumu? Yeah. Nja Kisumu.
Aja Kisumu.
Nango.
Ber ahinya.
Anja Kisumu.
An be aja Kisumu.
So bro, hapa Nairobi unakaa wapi?
Nakaa Karen.
Wewe ni msee wa Karen.
Yeah.
Umesema uko na miaka ngapi?
31.
Uko na 31 years.
Yeah.
Do you have maybe a kid?
Sina.
Hauna mtoto.
Yeah.
Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme maybe mbona ulini inbox?
Nilikuinbox juu nimekuwa single for 3 years.
3 years.
Yeah. Yeah.
3 years bwana, pale Karen uliona tu kasichana ka bombe fulani kanapita hivyo kafanya ile jambo.
Ile ni budget siwezi yani nayo.
Ile budget ndio unaona ni ngumu, heri utulie tu.
Nitulie.
Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme maybe in your last relationship nini ilifanyika in case ukubaliana na Deborah as repeat the same mistake.
The girl nilikuwa naye alikuwa ananicheat.
Alikuwa anakucheat maybe ulimpata ama ilikuwa aje?
Nilimpata kwa simu. Sasa ilienda hivyo tukaachana, nikamwambia Yeye pia ashughulike na maisha yake, mimi pia nishughulike na yangu.
Ulimpata kwa simu maybe aje? Yani ulichukua simu yake ukapata ma messages ama kulikuwa aje maybe?
Chattings, hizo text alikuwa anatuma. Sasa nikamuuliza siku ingine nisaidie simu yake, nikaenda through nikapata messages. Hadi wakaplan kuchukua vitu zangu, but hawakuchukua. So kitu alibaki nayo ni certificate yangu ya baptism na kitabu yangu. Sasa nikamwambia hizo hata kama umeenda nayo, uende nayo, lakini picha ndo muhimu. Unajua saizi dunia mtu akienda na picha yako anaweza fanya sacrifice. Sasa nilimwachia hizo.
Oh, so ni ile ulipata kwa messages walikuwa wanakuplania kubeba vitu kwa nyumba?
Yeah.
Ay, ulikuwa umemuoa ama mlikuwa tu mna date?
Tulikuwa tuna date.
Hamkuwa mmeoana bado?
Bado.
Ulikuwa umempeleka Kisumu?
Ndo nilikuwa na plan last year na ikaenda hivyo tukaachana naye. Yeah.
Oh, ndo ulikuwa unapanga kumpeleka nyumbani but ika happen ndio mkaachana nayo.
Yeah.
Ehe, twende kwa mrembo, si ndio?
Yeah.
Twende kwa Deborah.
Mhm.
Ehe, ama ni Deborah, si ndio?
Yeah, nakusikia. Eh.
So Deborah, fanya hivi.
Yeah.
Mlolongo umekuwa single maybe for how long?
2 years.
2 years. 2 years bwana, pale Mlolongo hakuna kajamaa kashaona unapita kakafanya
Ah ah. Eh.
Hakuna. Kwani watu wa Mlolongo bwana, Mlolongo ile najua hakuna mtu ashai kuona tu. Mlolongo amuonangi Deborah.
Eh, hakuna.
Haya, watoto uko nao hapa na Mlolongo ama uko nyumbani?
Wako hapa hapa.
Oh, unakaa nao hapa Mlolongo?
Yeah.
Ni vizuri by the way, mimi nasemanga heri ukae karibu na mtoto ndio unajua kenye amekula na venye anaendelea, si ndio?
Yeah.
Sasa fanya hivi Deborah, angalau kwa kamera, ambia waseme hivi in your last relationship nini ilifanyika nini kesi kubaliana na George has repeat the same same mistake.
Kwa hiyo last yenye nilikuwa, jamaa alikuwa tu hakuwa mtu mkweli, alikuwa mtu muongo muongo hivi. So ndo ikasababisha tukaachana. Yeah.
Alikuwa muongo maybe alikuwa anadanganya aje?
Vitu mingi sana, yani kila kitu tu. Sio mtu ile ana make promise, sio mtu ako yani hakukuwa vizuri. Yeah.
Oh, ni wale kila kitu ni uongo. Eh?
Kila kitu ni uongo.
Akisema hii ni uongo, akisema kila kitu ni uongo.
Yeah.
Oh, so ndo uliona ukaona haita make.
Yeah, haita make.
Haya, yeye ndiye alikuwa baba mtoto maybe?
Hapana.
Oh, baba mtoto alikuwa mwingine.
Yeah.
Sasa bro, niko hapa na Deborah. Deborah pia alini inbox. Deborah ni msichana kutoka Samburu.
Yeah,
Masai, ehe. Alini inbox pia ako single, anataka mtu nikampin location akuje. Pia ulini inbox anataka uongee na yeye, alafu utaniambia Sentava, naona Deborah ako sawa, tu connect, ama Sentava, naona Deborah maybe hayuko sawa, niendelee kutafutia mtu mwingine. Uko sawa na hilo?
Saizi maisha hakuna kuchagua. Once umepata, endelea na maisha ukipata.
Ehe, haya, uko sawa kumuongelesha?
Niko ready.
Haya Deborah, niko hapa na George. George alini inbox, ako single, anatoka Kisumu na anafanya kazi hapo Karen. Nikampin location akuje, nataka kuongeleshe, alafu utaniambia Sentava, naona George ako sawa, tu connect, ama Sentava, naona George hayuko sawa, niendelee kutafuta mtu mwingine. Uko sawa na hilo?
Yeah.
Uko sawa, si ndio? Sasa songa hapa. Hapo. Sasa George, time ni yako. Mrembo ndo huyu hapa. Songa hapa George. Hapo sasa. Director, tuko sawa?
Wanasemanga ladies first.
Unataka mrembo akukatie?
Ah, mimi ndo nataka nimkatie. Unajua saa ile unaenda kufungua mlango ya gari, huwezi acha mrembo nafungue gari. Lazima umfungulie gari mlango ndio aingie.
Haya, sasa fungua mlango basi.
Haya, sasa nishafungua, acha niingie. Juu sasa yeye ndo ameniingiza ndani. Okay, Deborah, mambo?
Poa sana.
Mimi naitwa George.
Naitwa Deborah.
Okay, mimi natoka Karen. Vile wamekuambia hivyo, lakini mimi ni mkaji wa Kisumu. So swali yangu ni hao watoto wako how many years?
Mdogo ako 4 years na mkubwa ako 6 years.
Wanaenda shule?
Yeah, wanaenda shule.
Sawa sawa. Okay. Na church ni gani?
Church ni shule, ni church fulani inaitwa Apostolic.
Okay. Mimi naye ni mtu wa SDA. Sasa sijui tutaendaje. Kama unaona kaa tunaweza enda na wewe SDA itakuwa sawa. Kama unaona kaa ni ngumu pia unaweza niambia.
Si ngumu, mambo ya church haimati sana.
Asante. Mimi sina neno bro. Yangu imeisha. Sasa kitu naweza kukuuliza ni nini upendi? Kaa naweza kuja kwa nyumba, gani unapenda na gani upendi?
Kenya sipendi ni ile mtu anafanya kazi mbalimbali, kutravel travel hivyo.
Okay, mi naishi travel, mi naishi tu Karen. Kaa unaweza kuja kwangu Karen, kaa tunaweza tafuta time, hata nikuje huko mahali unafanya kazi, mahali umesema, kuja nikusalamie, itakuwa sawa. Hata saa zingine huwa napatiwa off Friday, nakuja Friday na Tulia hapo kwa nyumba. Saturday tunaenda church. Ka tunaweza panga hata nyumba karibu, tukue karibu, tusiwe mbali.
Oh. Oh. Ni sawa basi.
Sasa
Hiyo ndo maswali imeisha bana. George anauliza tu maswali ya kwanza, church ni gani? Ya pili, watoto wako na miaka ngapi? Hivyo tu, hakuna ingine?
hakuna
Haya. Sasa Deborah, uko na swali maybe?
Ya, niko na ushaoa hapo before.
bado. Nilikuwa na girlfriend but hatukuelewana.
Oh.
Sina mtoto yake.
Oh.
Sasa ya kukuwa serious.
Oh.
Anytime unamtumia pesa, alikuwa Mluya, pesa ya nyama, nyama. Yaani kila saa nyama.
Oh.
Na unatuma hata huoni kitu anafanya nayo. Ukishatuma hiyo pesa nyama, unakula mboga. Pesa ya nyama sasa unauliza na hii nyama ya mbona sioni? So
Oh, hiyo ni mzuri basi.
mi napenda msichana ataniweka vizuri na tuwe tuna imani. Juu saizi maisha nimekuwa single for long. Yaani najifunika kwa blanketi na sisikii ka niko sawa.
Oh. Okay, sawa, mi ni hiyo tu. Sina swali lingine.
So George unasema unatuma ya nyama, halafu nyama yenyewe huoni.
Sioni, naona tu mboga na ugali.
Alikuwa Mluya.
Yeah.
Mluya wapi?
Bungoma.
Waluya Bungoma bwana. Wewe unatumia pesa ya nyama unanunua mboga. So ilikuwa hapa Nairobi ama ushago?
Alikuwa tu hapa Nairobi.
Ilikuwa tu hapa Nairobi. Sasa bro, kivyako mrembo ako aje?
Mrembo ako sawa, nimefurahia.
Kivyako Deborah, George ako sawa tu connect ama yuko sawa?
Ako sawa.
George ako sawa. Uko na swali lingine maybe ama imeisha?
Ah, sina swali lingine.
Hauna swali lingine. George, uko na swali lingine maybe?
Mi swali niko nayo sina. Mi nataka kumwambia yuko mrembo kuanzia juu hadi chini, yuko mrembo. Sasa ile moyo yake ndo bado sijaona vitu ametoa, lakini tukiendelea kuishi taona tabia zake, yeye pia aone tabia zangu.
Wanasemanga tabia watu hurekebisha ama ni aje?
Yeah.
The more venye unapeleka mwenzako ndio kama ni mtu wa kusikiza anafuata hivyo na unapata maisha inaenda sawa, si ndio?
Sawa sawa.
Guys, maze kama uko hapo nje maze mnaona ni kama connect ya leo inaenda kuwa through. Kama uko hapo nje unataka kuconnectiwa kuwa kama George na Deborah, ama uko single ama uliona mtu kwa show unataka ni connect, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Sasa George, tukimalizia nataka uangalie Deborah, nataka uangalie Deborah umwambie maneno yake ya mwisho tukimalizia.
Yeah.
Haya ndio huyo hapa, songa songa.
Hata simwambii, namshika kwanza juu sasa ushanipatia yeye. Sasa yeye pia asiogope.
Haya.
Bora mimi nitakupenda, kitu utataka nitakupatia.
Yeah.
Yeah, sasa hata nikituma pesa kidogo usibague. Bora hata nitume 50 nikule 10 itakuwa sawa.
Okay.
Nakupenda.
Okay, pia mi na promise kukupenda kama utakuwa umenipenda.
Asante. Asante sa.
Hiyo ndo maneno yako ya mwisho.
Sina maneno ingine.
Haya,
Mapenzi sasa ni yangu. Sasa niachie yeye ndo nimchunge.
Napenda venye George amechangamka, si ndio? So Deborah, nataka uangalie George umwambie maneno yako ya mwisho tukimalizia.
Mi Kenya naweza mwambia,
Ndio huyo George.
okay George, mi nitakupenda, nitakujali na tutaishi vizuri.
Asante.
Hiyo ndo maneno ya mwisho.
Hiyo ndio maneno ya mwisho.
Yeah.
Guys, makofi hapo nje. Sasa bro, tumekupea mrembo na roho moja. Deborah ako innocent. Yeye kitu anataka ni mtu mwenye anamjali na mtu anaweza ishi naye kwa nyumba. Alini text na mtu, mimi napendanga hivi guys, Mtu akikuja show ukuje na umaanishe kenye unasema, si ndio? Isifike hapo mbeleni tena ikue mambo ingine. Nyumba inakuanga na mambo mingi, but kama kuna ka shida watu huongea na wanasuluhisha, ama ni aje?
Yeah.
Ama ni aje?
Yeah, ni ukweli.
Sasa tukimalizia, hii ndio ile inakuanga ya mwisho, To make sure that the deal is good. Mtu anakula tight hug, tunapiga makofi, tunajua mambo imeenda sawa. Uko ready?
Niko ready.
Uko ready?
Yeah, I'm ready.
Ndio hiyo sasa.
Makofi, makofi, eh?
Ameogopa, hajanipatia tight.
Haya ndio hiyo, mpe bana, eh? Mpe, haya. Ndio hiyo. Makofi, makofi hapo nje. Ehe, unasema hajakupea ile tight.
Alinipatia light. Sasa nimesikia. Yeah.
Hii ya pili umepata?
Nimepata.
Ehe, uko sawa?
Iko sawa.
Ndugu moto guys, subscribe. So bro, sisi tunawishia all the best, na in case of anything unaweza nijulisha, ama in case of anything unaweza nijulisha, tunaongea tunaona rada ni gani, si ndio?
Gani? Asante.
Ehe. Guys mazen, it has been good. Kama uko hapo nje mazen, unaona venye show imeenda, connect ya leo imeenda through na tunashukuru Mungu. Kama uko hapo nje unataka mtu, nimepeana namba. Bila kusahau tuko hapa na Savannah Engineer. Uko na nyumba?
Nyumbani ama hapa na Nyumbani bado sijajenga.
Nyumbani ushago? Sasa ukitaka kujenga bro, tengeneza ile pesa unatengeneza. Tuko hapa na Savannah, jengea mrembo na Savannah, nyumba itakuwa sawa ama ni aje?
Sawa sawa.
Asikose kutafuta akuja kwa Savannah ama ni aje?
Ya kweli.
Maze tukimalizia, tuko hapa na Savannah Engineering Solution. Kama unataka kujenga mayo kufanyiwa interior design, inbox hapo teketeke. Namba nimepeana, tuone rada ni gani. So bro, sisi we wish you all the best. Sisi wacha tuendelee kutafuta kuconnect wengine. Nyinyi sasa mko free, mnaweza kwenda mtafuta hata kama ni maji mkunywe ama chakula, alafu hapo mbeleni tuongea. Guys maze, it has been good. Kama